Bana, mbona ah, ah.
Nimesema nilimuona.
Alikuona kwa maandamano.
Sasa wacha nikwambie, hatupigani, tuko kwa spirit ya dialogue.
Cassypool bana, wacha nikwambie. Unaona hawa maGen Z wao pia ni Wakenya na wanafaitia haki yao.
No. Yes. Yes. Yes.
Tafadhali bwana Cassypool, wewe ukienda pale kwa rais usiende pale ati umepeleka tumbo upewe milioni 2 usaliti wa Kenya bwana.
Yes. Yes. Yes.
Ai bana, Kenya is more than you bwana.
Kwanza nikuulize, before hata maGen Z waanze kukimbia, nilikuwa kwa rais ama sikuwa kwa rais? So sijasaliti yoyote kwa rais, kwa sababu wale wenye kama ningekuwa niko nao na nitoke nionekane na rais, ningekuwa nimewasaliti. Hiyo ni number one. Number two, mimi ni mtu mzima, siwezi kutaka kuingia pahali penye sipati solution. Panapokuwa na vita lazima kukuwe na mediator ambaye anaweka amani kati ya watu wawili.
Sasa unaleta amani, unaleta amani.
Sikiza, shehe, sikiliza.
Wacha nisikize pia mimi bwana.
Ehe, aha.
Unaleta amani ilhali hao wenye unawaletea amani wanauawa, hao wenye unaleta amani na mtu anakufa.
Yes. Yes. Yes.
Amani gani utapata?
Nikuulize.
Ah bana,
When we started dialogue, when the president alienda kwa Express, when the president alisikia kilio chenu, akakaa na nyinyi chini mkaongea, kumekuwa na shida ingine tofauti imetokezea. Tunakubali watu walikufa, kunakubali kulikuwa kuna vitu ambazo zilifanyika, lakini kuna saa vita inakuja ndo amani ifanye nini, ipatikane. Unapatia hiyo point? And I want to tell you, mimi nimekuwa forefront kupigania maGen Z more than anybody in this country. Mimi Cassypool nilipigana na Watanzania nikawatoa.
Ndio.
Hii Arbantone yenye inacheza leo hii ni matunda ya Cassypool kupigana. Wenye wanafanya Arbantone ni maGen Z. Mbona mkunipea maua? Mimi huyu Cassypool mwenye mnapinga na mnapiga na mnatusi na mnakashifu, mnanipeleka Golgotha, mnanisulubisha. Mimi huyu Cassypool huyu ninakuwa nikiwapea nyinyi content creators 99.9% are Gen Zs. Sijaifungua YouTube yangu, mbona mjanipea maua juu ya hiyo? Mimi huyu Cassypool nimesema kwamba hawa vijana wako ABCD wasaidike, nimekuwa Mathare, mbona mjanipea? Sasa mmoja tu kwa sababu sikuja maandamano ndio inataka mnipeleke Golgotha. Na nataka nikwambie kitu moja.
niambie.
Bro, there is need for dialogue. There is need to talk to one another. Na kitu moja najua, you are doing a very good thing. We respect Gen Z. Mimi napenda ma Gen Z. Na for your information, mimi nasimama governor wa Nairobi and I want Gen Z to vote for me. Una get your point?
Haina shida hata ukisimama governor, lakini
Lakini sasa niambie, ningefanya nini? Niambie ningefanya kama Cassypool, ningefanya nini ndo niwaridhishe?
aka wacha, sikiza, sikiza, sikiza.
Niambie. Yeah.
First of all, kitu ungefanya, rais ni rafiki yako, enda mwambie aache impunity, eh?
Yes. Yes. Yes.
Aache impunity bana. Itakuwaje kitu inapotea kwa ofisi yako ama kwa ofisi fulani, alafu unasema na, yani ukiwa tuna courage, kitu fulani imepotea na tunafanya uchunguzi. Uchunguzi gani? Na hao wenye wameiba hiyo kitu ni wale wale wa magoons wako bana.
Mimi nakuuliza kwa maandamano yenye mlikuwa, mli expect mimi nifanye nini ndo mjue tuko pamoja?
Ah.
Na hiyo nataka kuuliza.
Ungejitokeza ukuje kwa maandamano unishike mkono shehe, ni unishike ndio hata unibariki, hata unibariki bwana, useme wewe unaenda pale risasi yani kumismiss, hata isikupige, hata tear gas canister wakikulenga nayo hata isikupi.
Yes. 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 Ni kuinua mkono juu. Sasa nataka nikwambie Yes. Isiku nini? Unaona kijana ako na energy, kifua yake ni safi.
Jameni bwana, eh? Aje sasa
Mimi mwenyewe niko na kitu inaitwa problem ya health. Nikisikia kitu inaitwa tear gas, leo hii ni asthma inanitandika chini na kufa. Ni watu watoto wangu wakikuwa sawa, kama hiyo hiyo ni sawa, lakini kitu moja ni ya kwamba, na nakurudilia, ni kitu moja, we must find solution towards our problem.
basi rudi nyumbani basi rudi we, rudi nyumbani. Ah, rudi nyumbani bana. Ah, na hata mambo yako sasa sitaki bana.
Una get your point? Ah ah.
We nenda bana. We fanya mambo yako. Mimi sitaki hata kukusikiza. Na ujue Tuesday.
Gen Z to the world. Gen Z to the world. Kesho ndo Tuesday.
Ujue Tuesday.
Eh.
Tuesday.
Kesho.
Kesho.
Eh.
Wakiwa live.
Yeah.
Na kukujia wewe. Na kukujia wewe sasa.
Wamesema wanataka kukuona maandamano.
Gen Z to the world. Gen Z power. Gen Z power. Gen Z power ameenda.